Ukiangalia hii falsafa ya polisi jamii inataka sana kuzuia uhalifu kabla hujatokea.
Ndio.
Yaani usisubiri uhalifu umetokea wewe ukimbilie kwenda kukamata. Uzuie usitokee ili pia upunguze gharama za uendeshaji wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni utoaji wa elimu. Na pale Mbingu utoaji wetu wa elimu umekuwa ni wa style tofauti tofauti. Kuna utoaji wa elimu kwa kuzungumza kwa wanafunzi, kwa vijana, makundi yote, kwa kina mama. Lakini mimi nilienda mbali zaidi. Unajua watu wanapenda sana mziki. Wanapenda sana mziki, wanapenda sana mziki. Kwa hiyo pia nimekuwa nikitumia sanaa ya mziki kwenye kutoa elimu. Aidha kwa nyimbo ambazo naziandaa mimi mwenyewe, lakini kwa nyimbo ambazo tayari zishaimbwa na wasanii mbalimbali wa miziki aina tofauti tofauti. Kwa hiyo nazichukua maudhui ya zile nyimbo naenda kuzitumia kwenye kutoa elimu, na imekuwa ikinisaidia sana, ikinisaidia sana wananchi kuielewa falsafa vizuri ile ya polisi jamii kupitia mfumo huo wa nyimbo, lakini hata utoaji wa elimu wa kawaida. Hapa nafundisha vijana kwamba bangi si sawa. Hizi salamu marafiki na wazazi, mimi niko jela sasa yapata mwezi, sioni jua, sioni watu, sioni mwezi, tafanya nini na kutoroka siwezi. Nikajiuliza ni kosa gani vile losababisha bini teseke daily, nikagundua kuwa ni kijiti kile kilinipa mori sababisha mimi pole. Bangi, bangi, bangi zilisababisha mimi sote. Bangi, bangi, bangi nitazisaliti lini nitoke.
Muda wetu umetupa mkono, tulitamani sana tuendelee hapa, lakini naamini kabisa kuna mwaliko mwingine katika upande wa burudani.
Asante.
Na bila shaka burudani yenye ujumbe mahususi pia. Sasa.